Kila kilichoumbwa kimeumbiwa kukua, na kila kilichopandwa kimeumbiwa kuchipua, kukua na kuzaa matunda. Ndio ilivyo kwa binadamu pia, tumeumbiwa kuzaliwa na kukua. Na kwenye kila kitu tunachokifanya ni vile vile tu, kitaanzia kwenye udogo, kitakuwa kabla hakijazaa matunda ambayo yana multiply. Na ndio maana baadhi ya watu wanasema maisha ni safari, na wengine wanasema maisha ni hatua. Ni kwa sababu huwezi ukazaliwa siku hiyo hiyo na ukayafikia mafanikio yako ya juu kwenye maisha siku hiyo hiyo. Utaanza kwenye hatua ya chini kama idea, utazaliwa, utapiga hatua moja moja na utafanikiwa baada ya hatua nyingi sana. Na ndiyo maana kabla ya kuipiga hatua yoyote unayoipiga, inabidi ufahamu kitakachokuwa kinakuja mbele yako. Inabidi ufahamu uelekeo. Na ndiyo maana ninakwambia kwamba inabidi uzitangulie hatua zako. Hatua za miguu zinategemea ni wapi macho yanaona, na hauhitaji macho kuona, unahitaji maono ili uweze kuona mbali. You need vision to see. You do not need your eyes to see. Na ukisha kuwa na vision, ukisha kuwa na maono, ndo utaziongoza vizuri hatua zako. Kwa hiyo zitangulie hatua zako kwa maono ulionayo na kwa vitu unavyovifanya ili uweze kupata matunda na matokeo ya hizo hatua. Kuna njia tatu za kuzitangulia hatua zako. Njia ya kwanza ndo hii ambayo nimeshaisema. Lazima uwe na maono, lazima uwe na vision, lazima uweze kuona mbali hata kabla ya kufika. Mtu kama unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi kwa gari, huwezi ukawa Dar ukaiona Nairobi. Utaanza mdogo mdogo, utapita barabara unakoenda, utapita maeneo mengi, kichwani unajua unaenda Nairobi, unatokea Dar. Utaenda kwa imani, utaziamini hatua, na kila unakosogea utajua kwamba ninaisogelea Nairobi. Na ukifika Nairobi hutoweza tena kuiona Dar, ila itakuwa ni kwenye kumbukumbu. Ndo ilivyo kwenye mafanikio yoyote tunayoyataka kwenye maisha. Lazima uione Nairobi yako ukiwa bado Dar. Lazima uone mwisho ukiwa bado mwanzo. Lazima uwe na maono na ukiamini kitu, ili hata ikusaidie kwamba ukiona njia inakwambia huku ni Arusha, huku ni Dodoma, huku ni Lubumbashi, sio Nairobi, uweze kujua kwamba hii njia inanipeleka katika eneo ninalotakiwa kwenda. Kwa hiyo maono, vision ni kitu cha msingi, kwa sababu ndo kitakuchagulia aina ya njia utakayoenda nayo, na ukisha kiweka kwenye muda ndo utakuwa unajua kama umechelewa au hujachelewa, kama ubadilishe aina ya usafiri au ubadilishe mbinu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili unatakiwa kuzingatia ni kuwa na mtazamo sahihi. Inabidi uwe na mindset sahihi. Kuna aina mbili za mindset: growth mindset na fixed mindset. Mtazamo wa kukua na kuongezeka, kubadilika na kupiga hatua kutoka chini kwenda juu, kuchipua na kukua na kuzaa matunda. Hiyo ndio growth mindset. Na kuna mtazamo wa pili ambao kwa jinsi nilivyo ndo nilivyo. Mimi nilivyoumbwa, siwezi nikawa na uwezo zaidi nilionao. Mimi kipato nilichopata ndo nilichopangiwa, siwezi nikaongezeka kwenye kipato. Hawa wengine wamebahatika zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo yale sio yangu, mimi haya nilionayo nimetosheka, nimefika. Hiyo ni fixed mindset. Watu wenye growth mindset na fixed mindset, ukiwapa challenge, watakuwa na approach tofauti kwenye hiyo challenge. Waambie bwana, tuitafute Nairobi ndani ya siku 5. Mtu wenye growth mindset atatafuta namna ya kufikia kule. Hataanza kuona kwamba kwenda kule haiwezekani. Atafikia namna, tunaenda kwa gari, kwa pikipiki, kwa baiskeli, siku 5 itakuwaje? Atasolve tatizo linalokuja mbele na ataamua kuiapproach njia ambayo anaona ni bora na ataanza safari. Lakini huyu mwingine atakwambia mimi sijapangiwa kule. Kuna watu wanaishi, mimi nakaa hapa. Kwanza naenda kufanya nini? Hakuna nitakachokipata. Sisi ukoo mzima hakuna mtu hata ambaye ashawahi kufika kule. Hiyo ni fixed mindset, yuko pale alipo. Kwa hiyo hata kwenye maendeleo binafsi lazima uwe na growth mindset. Ufikirie kesho itakuwaje, kwa sababu ulizaliwa, inabidi ukue kabla ya kuzaa matunda. Usiishie tena kwenye eneo la kuwa ni kuchipuka pale au kufikia katikati ukawa na matawi kabla ya kuzaa matunda. Angalia mbele na paendee kule mbele, ndo utaweza kuwa na maendeleo, ndo utaweza kupiga hatua. Na kwenye growth mindset utakuwa na vitu vingi ikiwemo tabia na kasumba ya kujifunza vitu vipya kila siku.
Ukiwa na elimu mpya na information mpya itakusaidia kupiga hatua. Kitu cha tatu cha kuzingatia sana ni kitu ambacho ndo kinakuwa kwa enzi zetu hizi, ni personal brand. Ni kuwa na chapa yako ambayo unaidevelop kama mtu binafsi. Brand ni vile watu wanavyokuona, wanavyokuchukulia na wanavyokuamini. Brand ni kile kitu ambacho watu wanakusema na kukuongelea ambapo unakuwa haupo wakati wakiongea. Ukiwa na watu kuna namna mtaongea, lakini ukiondoka kuna kitu watakusema. Hiyo ndo brand yako. Na nilishawahi kusema kwenye baadhi ya video zangu za nyuma kwamba kila mtu ana brand kwa pale ulivyo na huo udogo wako ulivyo. Hiyo ndo brand yako. Ila kinachotofautisha brandi kubwa na brandi nyingine ndogo ni kwamba baadhi ya brand zina uwezo wa kuinfluence, kushawishi baadhi ya brand nyingine. Ukisha kuwa na vision na mindset sahihi, ukaanza kukua kwenye njia yako huku, unakutana na watu ambao wanaona huyu anaelekea tunakoelekea, lakini hatua zake zinaenda vizuri kuliko sisi. Wanaanza kutamani watembee na wewe ili wasaidie kufika huko. Wengine wanahisi wewe unatakiwa kuwaongoza kwenye njia kwa sababu wanaamini unajua unakoenda. Ni kwa sababu tayari uko na vision. Sasa ukisha kuwa na vision, unabidi kuibrand. Unajiongelea kwa namna fulani. Brand haiishii tu sijui kwenye logo, sijui unavaa nguo gani. Inaenda mbali sana. Inakuwa ni kile ambacho unakiamini na watu wanapokuona au kukusikia wanaamini kitu fulani kutoka kwako. Hiyo ndo brand yenyewe. Kwa hiyo kwenye kazi zako, kwenye career yako, kwenye chochote unachokifanya, lazima udevelop personal brand. Uwaambie watu wewe ni nani. Uwasaidie watu wanavyokaa wakikuona na kukusikia kila siku, wajue wewe ni nani, ni kitu gani wanategemea kupata kutoka kwako. Ukisha kuwa na brand inayoeleweka, ukawa na vision yako sahihi, ukawa na mindset sahihi, kuyafikia maendeleo na kudondokea matunda yako ni jambo ambalo linasubiria muda tu. Kwa hiyo hayo ndo mambo yetu matatu ambayo unayahitaji ili yakusaidie uzitangulie hatua zako na mwisho wa siku uone matokeo ya hatua zako. Asante kwa kusikiliza na ninatumaini umepata la kujifunza. Na usisahau kupiga hatua moja mbele kila siku. Hata kama ni ndogo, piga hatua moja mbele kila siku, kwa sababu kuna siku itafikia usiku ambao unaamkia mafanikio yako makubwa na utasema nimepiga hatua 10,000, lakini hii ya 10,001 ni hatua ambayo imenifikisha kileleni. Kione kilele ndani yako kwenye vision, lakini ziheshimu hatua na uzipige kila siku. Na haya mambo matatu niliyokutajia yatakusaidia kufika huko. Usikose kusikiza video zetu nyingine na usikose pia kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Lenzi